Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mezani ni ambayo ni hotuba ya wizara yetu ya TAMISEMI ambayo ndio wizara mama inayobeba wananchi wengi katika nchi yetu kama ambavyo tumesema, na ndio maana hata bajeti yake imefikia trilioni 11 ambayo ni fedha nyingi sana, ni karibia robo ya bajeti kuu ya serikali. Nasema ni bajeti kwa maana ni wizara ambayo inagusa kila mahali. Tumesema ni wizara ya huduma kwa sababu huduma nyingi zinazotolewa katika nchi zinasimamiwa na wizara hii. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio mwenye hii wizara, ambaye anasaidiwa na ndugu yangu kaka yangu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye ni waziri wa nchi, anafanya kazi nzuri sana kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hakika tunakuona namna ambavyo unapambana kuhakikisha kwamba maendeleo ya wananchi wetu yanapatikana na huduma zinafika kule ziliko stahili. Nikisema wewe na kupongeza na wapongeza na manaibu wako Dr. Ndugange pamoja na dadangu Zainab Katimba, mkisaidiwa na katibu mkuu pamoja na watumishi wote wa wizara hii. Ninaposema wizara hii ya TAMISEMI lazima niseme mkuu wa mkoa wetu wa Singida, dada yetu Halima Dendego, anafanya kazi nzuri sana toka amekuja Singida. Tunaona mkoa wetu unapaa na ndio maana mnaleta shughuli mbalimbali katika mkoa wetu, na mwaka huu tutakuwa na watu wa fanyakazi Mei Mosi. Tunawakaribisha sana Singida, tuje tusherekee kwa pamoja siku ya wafanyakazi duniani. Lakini mpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Thomas Apson ambaye ni mkuu wetu wa wilaya, ambaye anafanya kazi nzuri hata kusikiliza kero za wananchi. Kila Alhamisi anaita kliniki ya kusikiliza kero. Ni kazi kubwa anaifanya kwa ajili ya kusikiliza wananchi wetu ili kuondokana na kero. Lakini nampongeza na kumshukuru dasi wetu ndugu yetu Rashid pamoja na mkurugenzi mpya ndugu Msigala ambaye amekuja hivi karibuni, wanafanya kazi nzuri ya kuisaidia halmashauri yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeanza na shukrani kwa sababu swala la shukrani ni jambo la kimungu. Tunasikia watu wengi wanaongelea habari ya kwamba sisi tunashukuru. Naomba wasituletee tabia mpya ambazo sio zetu. Tabia zetu sisi hata tunakuwa na wazazi wetu, unaambiwa ukimaliza kula chakula unamshukuru baba kwa chakula, unamshukuru mama kwa chakula, unamshukuru na dada aliyepika. Maana yake ni kwamba tulifundishwa toka udogo wetu kushukuru ni jambo kubwa sana, kwa sababu ni tabia njema na kushukuru ni uungwana. Kwa hiyo lazima tuwe waungwana katika taifa letu. Hawa wanaosema sisi tunashukuru, tutaendelea kushukuru kwa sababu ni jambo la kiungwana. Lakini kama itoshi, jambo hili hata kwenye Qurani na Biblia limeandikwa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani, anasema mkinishukuru nitawazidishia. Maana yake ni kwamba wanaoshukuru wanazidishiwa kwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kama itoshi, kwenye Biblia imesema moyo sio na shukurani hukausha mema yote. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno hayo, kwa hiyo maana yake si dhambi kushukuru, na tutaendelea kushukuru kwa sababu sisi ni waungwana, na Mzee Mkapa aliwahi kusema kushukuru ni kuomba tena. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno haya, baada ya kuwa nimeshukuru, naomba nieleze maeneo machache ambayo naanza kupongeza. Kwa maana ya afya, katika halmashauri yetu ya Ikungi tumepata fedha nyingi sana zinazohusiana na afya. Tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, sasa hospitali ya wilaya imekamilika. Tulikuwa na changamoto ya karibia bilioni 1 milioni 300, tumeshaletewa. Sasa tumemaliza jengo lile la mama na mtoto, tumejenga wodi za wanaume akina mama na watoto, tumeweza kujenga hata jengo lile la ambalo ni la mochwari kupumzisha wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki wakati tunasubiri kuwahifadhi. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kibinadamu ambalo umelitufanyia. Kwa hakika tunashukuru sana wizara yako kwa kuratibu jambo hili, na leo hii tunaendelea kuomba kwamba tuendelee kukamilisha majengo machache yaliyobakia, kwa sababu hata ile standby generator sasa hivi inafanya kazi, kwa maana ya upasuaji unafanyika vizuri. Lakini kama itoshi, tumepata zahanati, vituo vya afya. Kituo cha afya pale Ntuntu tumekipata milioni zaidi ya 500 tayari tumejenga, na umbali ule wa karibia kilomita 200 huduma zinaendelea, zinaanza kutolewa. Lakini kwenye eneo hili niombe sana Mheshimiwa Waziri, eneo hili tumeshauliza swali mara tatu, tumalize ile kituo cha afya kwenye jengo la mama na mtoto, vifaa viko tayari, vinasubiri karibia milioni 40 tu, Tumalizie vitu vidogo vidogo ili kituo cha afya cha Ntuntu kianze na tukafanye sherehe pale, wananchi wa Ntuntu wanasubiri kwa hamu jambo hili. Lakini tumejenga zahanati tatu, Iguka pale, Msule pamoja na Samaka. Zahanati zile ziko kwenye hatua za umaliziaji ili huduma ziendelee kuanza, na kwa hakika tukizikamilisha hizi tutapunguza kero wananchi upande wa afya. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, nikumbushe tu kituo kile cha mkakati wamesema waheshimiwa wengi, mimi nilielekeza pale Misugha, ninaomba kituo cha mkakati kianze kujengwa, hata kama ni fedha zikiingia mwisho wa mwezi huu, wananchi wale watafurahi wa Misugha, wanakisubiri kwa hamu kile kituo cha mkakati ambacho mbunge wao nilipendekeza kijengwe pale. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu alipokuja wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, Dr. Nchimbi, baada ya ombi langu pale Isuna alikubali tujengewe kituo cha afya. Ninaomba hilo Mheshimiwa Waziri nalo ulibebe, kwa sababu alisema kabla ya uchaguzi tutaweza kujengewa kituo cha afya pale Isuna, kwa sababu ni kata kubwa ambayo ina wananchi wengi sana. Nipongeze vifaa tiba, tumepokea madawa ya kutosha. Tunaendelea kuomba eneo la wazee liendelee kuboreshwa kama ulivyosema kwenye eneo lako, tuhakikishe wale wazee wetu ambao walifanya kazi kubwa waendelee kupata matibabu kama ambavyo ilivyo. Lakini nishukuru sana serikali kwa kuunga mkono sekta binafsi. Pale hospitali yetu ya Makiungu Mission iliboreshwa na sasa hivi ilikuwa inatakiwa ipelekwe kuwa hospitali ya rufaa, tayari imeshapata kibali. Ni hospitali ya rufaa, huduma zote zinatolewa na ni hospitali nzuri sana, inashirikiana na serikali katika kutoa huduma za afya. Nimpongeze sana Fazal Sandro ambaye ndio anasimamia hospitali ile kupitia wenzetu wa RC ambao wanafanya vizuri sana kwenye eneo la afya. Kwa hiyo eneo hili nalo wameleta shukurani nyingi kwa serikali kwa kuwasaidia jambo hili. Lakini la pili la elimu. Elimu, Mheshimiwa Naibu Spika, elimu ni msingi wa maendeleo. Tunaona namna ambavyo imeboreshwa katika maeneo haya. Tumepata vyumba vya madarasa, tumepata maabara, lakini pia tumejenga shule mpya za msingi 13 katika maeneo mbalimbali ambayo ilikuwa na changamoto ya umbali. Lakini katika hizo shule chache Simbikwa, Taru Mlimani, Mbwanjiki, Mau pamoja na Mbogantiga na Mtaturu shule ya msingi imejengwa pale katika shule ya Ikungi, nayo ni jambo zuri limefanyika. Lakini tumejenga sekondari tatu. Sekondari ya Matongo imeanza kufanya kazi, sekondari ya Nkuhi Mtaturu nayo iko tayari inaendelea kutoa huduma, lakini tumeongezewa majengo kwa ajili ya kidato cha 5 na cha 6. Lakini niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye shule zile shikizi, shule zile chakavu, niombe sana tuweze kujengewa, tuweze kupata ukarabati Kinyamwandio, Mahambe, Dungunyi, Mwau pamoja na Kikio. Tusaidie kupata ukarabati Choda, Mkiwa, Sambaru pamoja na shule ya msingi Msule ambayo imekuwa ni ya muda mrefu, tuweze kupatiwa fedha za ukarabati ili shule zile zianze kurudi kwenye hali ya kawaida. Lakini zaidi niendelee kuomba sana eneo hili la barabara. Barabara zimekuwa zimechongwa sana, na katika muda huu mfupi uliopita tumepata changamoto ya mvua nyingi. Tunaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kazi nzuri inayofanyika, tuombe sana tuweze kujengewa madaraja katika maeneo ambayo yana changamoto kubwa, pale daraja la Matongo, Tuntu Misugha, Iruka, Ikura, barabara ya Kikio na Kimbwi. Kimbwi pale ilikatika kabisa, mawasiliano hamna kati ya wilayani na kwenda hospitali ya Makiungu. Niombe sana madaraja hayo nimeshakuletea Mheshimiwa Waziri, unisaidie sana. La mwisho ni mambo matatu. Ajira ninaomba sana ziongezwe kwa ajili ya elimu na afya, lakini nyumba za walimu na hosteli, na mwisho naomba sana viongozi wetu wa vijiji waweze kupata posho za vijiji kwa maana ya uongozi wao ili waweze kufanya kazi inavyotakiwa. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaunga mkono 100% ili tuweze tukatekeleze bajeti ya wananchi ambayo Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante.